Hapa.
Hapa hapa Kahama.
Ndio. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo ndani ya mwaka mmoja.
Ulikuwa unasumbuliwa na mapepo ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Yalikuwa yanafanyaje hayo mapepo?
Yaani nilikuwa nadondoka ndani ya masaa 2 tena.
Unadondoka ndani ya masaa 2.
Ndio.
Alafu unaamkaje?
Hata hapo mimi nilikuwa sielewi. Nilikuwa nadondoka, nikija kusimuliwa tu naambiwa ulikuwa unadondoka, unaanza tu kupiga kelele.
Ulikuwa hujui. Baada ya maombi hapa kumetokea nini?
Baada ya maombi najisikia vizuri na sijadondoka.
Hujadondoka tena.
Ndio.
Neema imetokea. Wakati unadondoka hapa mara ya kwanza uliombewa masaa 2?
Ndio.
Ulikaa masaa 2. Yaani wenda alikuwa anashughulika naye.
Mtume. Chukua hiyo, chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada alikuwa na ndoa ya ujinini. Alikuwa na pete, amefunga ndoa ujinini bila kujua. Hiyo pete ni kama ipo. Unayo? Hebu ilete hapa.
Hiyo pete ipo?
Hiyo pete ipo.
Nana naye.
Anayo mtumishi wa Mungu Boniface. Yes, hiyo pete. Kwa oh my God. Yeah.
Ilikuwa ni hii.
Tunaona imekaa kimalikia malikia.
Imekaa kimalikia. Unaona pete inavyokaa kimalikia. Hii sio pete ya ndoa ya kawaida, ni katika ulimwengu wa roho.
Alikuwa na ndoa ujinini na ilikuwa imemfunga, mtoto hawezi kupata. Kwa hiyo alikuwa akikaa kwenye hali ya kusumbuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Agripina, Mungu amekufungua. Mwambie mtume akutabirie watoto.
Mtume nitabiria watoto.
Unakwenda kupokea watoto. Nichukue hii pete, tutavunja hizi roho na kuichoma. Nyosha mikono yako juu. Baba, watoto wangapi unataka? Unataka 10? Amenizidi kidogo. Mimi nimezaa 9. Nimezaa watoto 9 na wajukuu 8 ninao. Kwa hiyo yeye anataka 10, anizidi kidogo. Kwa hiyo namuongezea wa 11. Baba, ninakutukuza. Naachilia neema sai. Naondoa kizazi kilichokuwa kimeharibiwa. Naingiza kizazi kipya na mayai yake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo akapokee watoto aliyohitaji mmoja baada ya mwingine. Neema ikatokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwakani majira kama